Aya ya 70, Allah tabaraka wa taala alikuwa anazungumza na wale mateka waliokuwamo katika mikono ya waumini baada ya vita vya Badri. Kama tunavyokumbuka kwamba vita hivi Allah subhanahu wa taala alionyesha uwezo wake kwa walimwengu pale alipowapa ushindi masahaba wakiongozwa na mtume wao waliokuwa wenye idadi ya watu wachache, lakini waliokuwa na idadi ya uchache wa silaha. Mwenyezi Mungu akawawafikisha wakapata ushindi kwa makafiri waliokuwa wengi na waliokuwa na idadi kubwa ya silaha. Tulisimama katika aya hii ya 70 ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anamzungumza mtume wake ili azungumze na mateka waliomo katika mikono ya Waislamu. Aya ya Mwenyezi Mungu inaanza kwa kusema, ya ayuhan nabiyu, ewe mtukufu wa darja. Ya ayuhan nabiyu, ewe mtukufu wa darja. Qul liman fi aidikum, sema uambie wale mateka waliomo katika mikono yenu Waislamu, minal asra, katika mateka ambao mmewateka katika vita vya Badri. In ya'lamillahu fi qulubikum khaira, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana ilmu ya kujua kutoka ndani ya nyoyo zenu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakapojua kutoka ndani ya nyoyo zenu kuna kheri ya kuipenda dini ya Kiislamu, kuna kheri ya kumwamini mtume wa Waislamu, kuna kheri ya kukiamini kitabu cha Waislamu, basi yuutikum khairan mimma ukhidha minkum. Jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala atawapa kheri, atawapa neema, atawapa malipo mimma ukhidha minkum, kuliko hata kile kilichochukuliwa kutoka kwenu. Zile fidia mlizotoa, Mwenyezi Mungu atakachowapa kitakuwa bora kuliko fidia ambazo mmezitoa katika kujikomboa. Anawaambia hivyo makafiri kupitia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la pili, wayaghfir lakum, katika maisha yenu yote mulikuwa mukiufanyia uadui Uislamu, mulikuwa mukimfanyia uadui mtume wa Waislamu, mulikuwa mukiwafanyia uadui Waislamu. Basi Mwenyezi Mungu katika furaha zake kwenu, Allah anawaahidi wayaghfir lakum, Allah atawasamehe. Wallahu ghafurur rahim. Hii wallahu ghafurur rahim ni kama illa ya kuthibitisha ule msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama kwamba ameulizwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini Mungu awasamehe watu hawa? Ndiyo hoja au illa ikaja, Allah anasema lianna Allaha ghafurur rahim, sababu ni kwamba Allah sifa yake ni kusamehe, sababu ni kwamba Allah sifa yake ni kurehemu. Na Mtume anayathibitisha maneno haya ya Allah pale aliposema alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu huwa unafuta madhambi yaliyofanywa na mtu kabla ya Uislamu. Kwa hivyo aya hii inatafsiriwa pia na hadithi hiyo kwamba hata wale waliomkosa Allah subhana Waliomuasi Allah subhana, waliomshirikisha Allah subhana, lakini kama watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakaamini imani ya kweli na wakawa wa kweli katika imani zao, Allah subhana anawaahidi kwa kuwaambia jambo la kwanza, yuutikum khaira, atawapa kheri mimma ukhidha minkum. Jambo la pili, wayaghfir lakum wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu sifa yake ni mrehemevu, Mwenyezi Mungu sifa yake ni msamehevu. Sasa aya inayoondokea darasa letu leo, Allah subhanahu wa ta'ala anamzungumza Mtume Muhammad, anamwambia wa in yuridu, na hao mateka kule kuingia kwao katika Uislamu, ikiwa wamekusudia katika kufanya hivyo, khianataka, kukufanyia khiana wewe, hawautaki Uislamu isipokuwa wana mipango tu watoke katika mikono ya Waislamu, alafu wakirejea kwao warudi katika ukafiri kama walivyokuwa. Mwenyezi Mungu anasema hilo usilishangae. Faqad khanu Allaha, hao makafiri kabla ya hapo tayari walishamfanyia khiana Mwenyezi Mungu min qablu, hata kabla ya kuwatia mkononi. Faamkana minhum, Mwenyezi Mungu akachukua nafasi akakumakinisha wewe na wafuasi wako, mukawatia mkononi makafiri. Wallahu alimun, na Mwenyezi Mungu anajua nani anaingia katika Uislamu kikweli kweli na nani anatamka shahada ili aweze kupata salama ya kuondoka katika mikono ya Waislamu. Mwenyezi Mungu anamjua. Wallahu alimun, Mwenyezi Mungu anajua, lakini hakimun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi hukumu alizoziweka zikielekezwa kwa hawa mateka, Allah ameziweka kwa hikma maalum. Sio kama kwamba Allah anabahatisha, labda tujaribu hivi kwanza, kama italeta mafanikio basi sheria hiyo itaendelea, kama ikionekana kufeli basi sheria hiyo tutaiacha. Mwenyezi Mungu habahatishi. Lianna Allaha, ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alimun, Allah ana sifa ya ujuzi, ndiyo sifa yake. Hakimun, na anaweka mambo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma maalum. Aya inaanza wa in yuridu khiyanataka, ay wa in kana haulai al-asra, ikiwa hawamateka, yuriduna khiyanataka, wanataka kukufanyia khiana wewe ya Muhammad, bima adhharu min alqauli, kwa maneno walioyadhihirisha, wa da'wa limani, na yale madai yao ya imani. Ikiwa wanafanya hivyo kwa kukusudia kufanya khiana, kukufanyia khiana wewe, hilo siyo jambo la ajabu. Faqad khanu llaha, wamefanya khiana kubwa zaidi kwa kumfanyia khiana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kama waliweza kumfanyia khiana Allah, kukufanyia khiana wewe ni jambo la kawaida. Ndiyo maana yake anavyokusudia kuambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na wafuasi wake. Hata kama leo tutawaona makafiri wanatufanyia khiana, Tunachokubaliana nacho au tunachoahidiana nao au shahada wanazozitoa kumbe sio shahada za kweli, isionekane kuwa ni jambo geni. Huko wanakotoka wamemfanyia khiana Allah, na ikiwa wameweza kumfanyia khiana Allah, kutufanyia khiana sisi mimbabi aula. Tayib, wa in yuridu khiyanataka, in ya sharti, jawabu lake liko katika fee. Faqad khanu llaha, si ajabu wameshafanya khiana kumkhini Mwenyezi Mungu min qablu, kabla ya hivi vita vya Badri. Ai faqad khanu llaha taala qabla hadhihi lghazwati, kabla ya vita hivi ghazwati Badrin, hivi vita vya Badri walishamfanyia khiana Allah. Kilichowakuta nini? Faamkana minhu, maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwezesha mtume wake Muhammad, akawawezesha wafuasi wa mtume Muhammad kuweza kuwatia mkononi makafiri, kwa sababu ilikuwa ni malipo ya khiana yao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai faqawaka, ndiyo maana Allah akakusapoti akakuunga nguvu. Wanasaraka Allahu, akakupa ushindi Allah alaihim, dhidi yao. Wajaalaka, akakujaalia wewe tatamakkanu min riqabihim, ukaweza kupata nafasi ya kuwachukulia hatua ya shingo zao. Fa in adu, ikiwa watarejea kufanya khiana kama walivyofanya khiana huko kabla, fasayumkinuka minhum aidha, Mwenyezi Mungu atakuwezesha vile vile kuwatia mkononi, kwa kuwa walimfanyia khiana Allah, Mungu akakuwezesha na maswahaba zako mukawatia mkononi. Na kama watarudi tena kufanya khiana vile vile Mwenyezi Mungu atakupa uwezo utawatia mkononi, wala usiwe na wasiwasi. Hii ni ahadi kwa upande wa Waislamu. Makafiri watakapokuja kujidai kuslimu, kuslimu kwao kukawa si kwa kweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwamakinisha na tutawajua na tutawatia mkononi kama alivyowatia mkononi Mwenyezi Mungu kupitia Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.